Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapalala huyu hapa jamani.
Huu ni mwaka wangu.
Dela ambayo ilivaliwa ili hapa la Alice, huyu hapa Alice.
With me HAS BILLION.
Hapa umbea umetaradadi.
Has billion.
Comment fupi fupi ndefu zinachosha. Karen Petimani nakuona unakula tu ubuyu. Mapalala huyu hapa jamani.
Huu ni mwaka wangu.
Dela ambayo ilivaliwa ili hapa la Alice, huyu hapa Alice.
E bwana, kuna nyimbo fulani hivi nilishakutana nayo inasema wanaume kama mabinti eh? Ah, yeah, wanaume kama mabinti. Vipi kwa upande wako ulishakutana nayo? Na vipi kwa upande wako pia hii huwa ina impact ama maana yoyote ile kwenye maisha wanaume ambao unawajua? E bwana, leo hii ndio nyimbo pekee ambayo imekuja kwenye vichwa vya watu wengi kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya moja kati ya vidume ambao aisee ni vidume wa nguvu, lakini walichokifanya ni kitu ambacho kimekuja kuonekana kama ni udhalilishaji na anaaibisha pia sisi man like that way. Na ni mara baada ya yeye kuonekana ametupia dera moja matata aina ya Gucci,
With me has billion.
dera ambazo e bwana, nadhani by the way, jaribu kucheck hizi picha ambazo zinapita hapa juu, unaweza ukajua ni kwa namna gani ambavyo he is like damn, this is serious. Lakini ndo hivyo, imeonekana kwamba yeye aliona amependeza ndani ya dera na at the end picha zikawa zimevuja kwa social media na bila HAS BILLION. Sasa nakuletea kisa kwa undani zaidi, kwa nini imetokea, wapi ilitokea, nani alitokea, nani aliposti na nani ambaye amefuatilia kwa undani zaidi juu ya hili dela la Gucci lililovaliwa na mwanaume hapa kwetu TZ, I mean Tanzania. Sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya eh? Hakikisha unabonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza just mara moja, and HB has billion. I'm coming to you with the detail of this information. Twende pamoja then tufanye pamoja pia like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ni kama nilivyokuinform ya kuwa mwanaume mmoja ameonekana akiwa ametupia dela moja matata, I mean dela mashine, dela moja kali kinoma noma ambalo ni la kampuni ya aina ya Gucci, lakini kama mnavyofahamu ya kuwa sio rahisi kwa mwanaume kuvaa mambo kama hayo eh. Lakini bila HAS BILLION ikabidi pia niisogeze tu kama ilivyo, na ni mwanaume fulani hivi ambaye bwana, mimi ningesema ni kidume tu wa nguvu kama kawaida, lakini mara baada ya yeye kuonekana ametupia dera la kike ikawa ni moja kati ya mitihani mikubwa ambayo imesababisha watu wengi kuweza kumjaji vibaya na at the end wengi kushusha matusi ya nguvu kutokana na kile ambacho yeye alikuwa ameamua kukifanya. E bwana, dela hili ni dela ambalo inasemekana ni la binti mmoja hivi wa kike ambaye yuko naye na ni moja kati ya mabinti ambao ni wa karibu zaidi, warembo wangu ambao wamekuwa zaidi wakifanya kazi zao kawaida, na imekuwa ni moja kati ya nguo zake za mitoko kama unavyofahamu kwa wadada. Lakini hili ni dela ambalo inasemekana kwamba ni moja kati ya madela ambayo ni ya kusutia, madela fulani hivi makubwa yale ambayo tunaona mara nyingi warembo wetu wamekuwa wakiyatupia kipindi ambacho wanakuwa wanaelekea sehemu za kujaji watu ambao wamekuwa wamewakosea zaidi mara nyingi kwenye maisha yao kila siku, au sio? Na huyu pia mwanaume inaonekana kwamba ametupia hilo dera na ni dera ambalo limeleta sana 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 migongano ya mawazo kwa wanaume wenzake, wanaume wenzetu. Hata mimi bila HAS BILLION by the way nilivyokutana nao nikasema what? Lakini ndo hivyo tunajua eh? Yeah, tunaisikia kama ilivyo. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vimeibuka mara baada ya yeye kuweza kutupia hili dera ni misemo pamoja na marudio zaidi ya nyimbo zilizopita. Kwa mfano hiyo nyimbo ambayo nimewaambia wanaume kama mabinti ni moja kati ya nyimbo ambazo pia ziliweza kuibuka zaidi na zikafanya watu wengi kuweza kushangaa like serious, kwa nini hivi eh? Inakuwaje? Mbona hivyo? Lakini Yeah, no way out, inabidi tuichukulie kama ilivyo na maisha yanakuwa yanaendelea kama vile vile ambavyo unaweza ukawa unaona, au sio?
With me has billion. Has billion.
Mara baada ya yeye kuweza kutupia hilo dela, sasa kilichofuatia ni kwamba dela liliweza kuvuja mpaka kupitia Instagram, na ni mahali pekee ambapo watu wengi walikuwa wanajiuliza imekuwaje Kidume anafikia hatua kuonekana kwenye mitandao mikubwa zaidi ya Instagram.
Huu ni mwaka wangu.
HBS Video nikabidi nijaribu kuangalia source ni ipi, nini, nani ambaye amesababisha hivi vyote viweze kuonekana, na at the end vinakuja kuwa na impact gani kwenye maisha ya mshikaji, maisha ya brother wangu, maisha ya kakangu hapo, pamoja na maisha ya mwenye dera na maisha pia watu ambao wamemzunguka kwa ukaribu zaidi. Tunajua mara nyingi kama kitu kiharibu kinakwenda mpaka kwa ndugu jamaa na marafiki ambao bwana, tunajua mara nyingi iwapo kiharibu jambo lolote huwa linaenda kwa ndugu jamaa na marafiki ambao mara nyingi unakuwa nao karibu. Yes, like that way. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yameenda. Yeah, sasa aliyeposti hizi picha mtandaoni inasemekana ni mtu ambaye alibahatika kushika simu ya bro, na mara baada ya picha za yeye kuweza kupigwa basi ikawa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii na ilikuwa ni Instagram. Kama unavyofahamu pia kitu chochote kile kikifika Instagram bwana, huwa kinazagaa kwa spidi moja ya 4G na hakuna mwenye uwezo wa kusema lakini nini ambacho kimetokea, kwa sababu tayari ukiposti mwingine amechukua, mwingine amechukua, mwingine amechukua, amedownload amepeleka WhatsApp, amedownload amepeleka Facebook, amedownload amepeleka kwenye mitandao mingine ya kijamii.
Huu ni mwaka wangu. With me
Na actually hivyo ndivyo ambavyo mara nyingi huwa inajitokeza mpaka unasema bwana, haya mambo haya sio fair. Lakini mambo huwaga ni moto kwa namna hiyo hapo.
Huu ni mwaka wangu.
Na mara baada ya hili dela kufika kwenye mtandao wa Instagram, watu wengi waliweza kulishare sana haraka iwezekanavyo, na inaonekana pia ambaye alikuwa amepiga picha nalo akawa ameliona. Mwenye dela mwenyewe pia inasemekana akawa ameliona, na ilivyokuwa inaenda kwa namna ile pale, ilifikia hatua mpaka wazee wa Shilawadu inayozungumzia Soudy Brown pamoja na mwenzake wakawa wamefanikiwa kuweza kuliona hilo dela, na kama unavyojua wazee kukuza mambo fulani hivyo, walipoliona tu straight ikawa limetembea kwenye page yao ile ya udaku ambayo ina followers wengi zaidi ya milioni 1, na wakawa wameisogeza pia kwenye mitandao mingine ya kijamii ya watu maarufu ambao wamekuwa ni karibu yao zaidi, na ilipotokea na kufika kwenye hizo level, basi ikawa imechukuliwa pia na kusogezwa sehemu zingine zaidi ambazo zilifanya kina Soudy Brown kuonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wamepushi dela la Kidume, dela ambalo Kidume aliweza kulitupia.
Huu ni mwaka wangu.
Na kwa bahati nzuri sasa ni kwamba walifanikiwa kufanya mpaka exclusive interview juu ya hilo dela, na walipofanya hivyo, hiyo exclusive interview nikawa nimebahatika pia kuiona, na moja ya picha ambazo naziona hizo ni picha ambazo zilipigwa wakati wakiwa kwenye exclusive interview. Na kikubwa zaidi na kingine ni kwamba kilichokuwa kinaendelea juu ya hiyo ni kwamba mwenye dela alipatikana, alikuwa ni dada, mara baada ya kufanyiwa hiyo exclusive interview, na alipofanyiwa na kumaliziwa juu ya hiyo exclusive interview, pia mwanaume alihojiwa kwa nini alivaa hilo dela, na moja kati ya sababu kubwa za msingi zaidi ilikuwa ni kawaida kujiriwadha, kufurahia ama kufanya kama vituko, kama ambavyo wewe na rafiki yako wa kike ama mdogo wako wa kiume, mdogo wako wa kike ama ndugu yako, mtu yote yule wa karibu na wewe, ambavyo huu unafanya, unaweza ukachukua kofia yake ukavaa, na unaweza ukachukua kiatu chake ukatembelea kawaida, yani kuonesha like you are happy being close to him or to close to her. Na hivyo ndivyo ambavyo yeye mwenyewe aliweza kufanya, lakini ikawa viral mpaka ifikia tu ikawa imenifikia na mimi HB HAS BILLION, na mimi nikasema yeah, inabidi isogeze karibu zaidi na wewe na wewe uweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms like that way. Bit Harris Bit, of course that's my name, na nimeisogeza kama ilivyo. Hebu tuambie wewe hapo, ingekuwa ndo mtu wako wa karibu ametupia dela alafu ni mwanaume na ni dera kubwa la kusutia, ungechukuliaje rafiki yangu?
Huu ni mwaka wangu.
Yeah, HASBILLION HAS BILLION, that's my name, na hivyo ndivyo ilivyo, sema tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HB TV, wewe una kazi moja tu ya kufanya. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, then HB has billion. Nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya habari nyingine, na unaweza kuangalia pia habari ambazo zimepita, calls zote ziko kwa ajili yako, na unaweza kuangalia pia ama kusubiria kwa ajili ya habari nyingine ambazo zinakuja. Cha msingi hakikisha umesubscribe kwa sababu ni uhakika masaa 24 kwa ajili ya habari zote ndani ya HB TV with me HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.